Watu wanakuwa na pets kama mbwa, kama paka, vitu zile ambazo wanapendana nazo sana, sawa? So walipendana na wakakuwa wakiwa wanapendana, na jinsi ambavyo walikuwa wanaishi na huyu chatu, wakaendelea kukaa naye wakapendana sana mpaka mtoto akasongea yule chatu, wanakuwa wanalala na yeye kitandani mwake. Sasa mtoto analala hapa, chatu naye analala wapi? Analala hapo. Sasa wakilala, chatu anakuja mtoto, sababu walikuwa wanapendana sana. Walikuwa wanapendana sana mtoto. Na wakapendana sana. Wajua wanyama wanajuaga upendo. Wanajuaga upendo na wanajuaga kuchukua upendo ule. Sasa siku moja baada ya miaka kadhaa, yule chatu akawa mkubwa kuliko mtoto. Si anakula tule vitu tuzuri tuzuri. Anakula tu vitu tuzuri, wanaenda nje, wanacheza, wanaenda, wanafanya mambo fulani. So mtoto kuna vitu hakuelewa. Jinsi ambavyo chatu aliendelea kukua, mtoto hakuwa akili zake, sababu ni mtoto, kuna vitu hakuelewa. Na mtoto akaendelea, chatu akaendelea kukua, akanenepa kuliko mtoto. Mara unakuta ya kwamba kulikuwa na kuku huko nje hakuna. Unakuta paka huko nje hakuna, unakuta mbwa huko nje hakuna. Sasa mtoto hakuwa anaelewa na wazazi wa mtoto hawakuwa wanaelewa ya kwamba chatu ndiye anafanya yale mambo. Sasa wanakuja wanaendelea kulala na mtoto. Chatu anaendelea tu kujipima. Siku moja chatu akapewa chakula vile ambavyo alikuwa amezoea kupewa chakula, akakosa kula. Na akakosa kula kwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Mtoto akaambia mzazi, nimeangalia nikaona yule chatu wangu hakuli, na sasa nataka tumpeleke kwa daktari ili tuweze kuelezwa shida ni nini. Mtoto na chatu na mama na baba wakaenda hospitali, wakapeleka chatu hospitali. Chatu akaangaliwa, daktari akasema ya kwamba chatu ako nini? Ako salama. Amen. Tufikishe hapo. Naomba tuweze kuingia katika maandiko matakatifu. Hadithi haijaisha, tushikilie hiyo hadithi haijaisha. Nataka tuendelee sababu naangalia naona ya kwamba masaa yamekimbia sana. Watoto mnataka kusikiza vizuri kuhusu hiyo hadithi ya huyo chatu? Sasa tega masikio na usilale, sababu ukilala hutaweza kufanya nini? Hutaweza kusikiza. Ningependa tuingie moja kwa moja katika Matthew 25. Matthew 25 kuna maneno machache ningependa tuweze kuyaangalia pale katika kitabu cha Matthew 25. Kama unaona ya kwamba utaweza kunichukulia kitu inaitwa kipasa sauti ili tuweze kuangalia maneno yale ambayo ningependa tuweze kuyasoma. Ndio ningependa unisomee katika kitabu cha Matthew 25 verse 21.
Mathayo 25
Verse 20, verse 21, yes.
fungu la 21, neno la Bwana linasema, Bwana wake akamwambia,
Niseme kidogo tu, turudi nyuma kidogo. Hiyo ni verse 21, sio? Nataka tusome verse hapo juu kidogo, verse kitu 10. Nisome verse 10.
Mathayo 25 fungu la 10, na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa.
Asanti. Hapo panaongea kuhusu harusi. Harusi na wanawali wale ambao walikuwa watano wajinga na watano nini? Sasa nisomee mstari wa 14.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake,
Na sasa huyu ni mtu ambaye anataka kusafiri, akaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake.
akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5,
Akawa na watu ambao ni watu wangapi? Akawapea mmoja talanta 5,
na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1.
mmoja talanta 2, mwingine akampa talanta 1. Talanta ni nini? Talanta ni vipawa ambavyo Mungu ameweza kuweka kwa watu wake. Kwa hivyo kukawa na mtu ambaye anataka kusafiri kwenda mbali, akaekeza katika watu, akapatia watu.
Akafanya watu ndio banki yao yake, na anawekeza talanta 5, anawekeza ngapi zingine?
2,
2, na anawekeza ingine 1. Anawekeza talanta zote kwa jumla ni ngapi?
8,
Anawekeza talanta 8, na anawekeza akiwa anatarajia ya kwamba hizi talanta zikiwa 8 hivyo zitaweza kuleta mafanikio katika maisha ya wale na maisha yake. Amen. Na tuombe. Utupendaye Mtakatifu, hatuna neno ambalo tunaweza kupea watoto wako, bali wewe unapoweza kuongea utaweza kuwapea neno la tumaini. Tunaomba ya kwamba tuweze kuwa na neno hili na liweze kuwa na matumaini katika maisha yetu, ili tukaweza kuwekeza mahali ambapo tunaweza kufaulu katika maisha haya na maisha yajayo. Wema wako utoshe katika Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo katika mstari unaofuata inasemaje?
16.
Yes.
Mara yule alipokea talanta 5 akaenda
Yule aliyepokea talanta 5 akaenda
akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5.
akafanya biashara nazo, akaweza kushuma faida ya talanta zingine 5. Kwa hivyo yeye ni mwekezaji ambaye ni mashuhuri. Huyu ndiye mtu ambaye tunaweza sema ya kwamba huyu ni entrepreneur mzuri katika uwekezaji. Haleluya. Twende.
Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida.
Huyu wa pili naye akaweza kupata faida ya zingine 2.
Lakini yule alipokea moja alikwenda akafukua chini,
Huyu mwingine wa moja akaweza kwenda na kuangalia, akaona ya kwamba huyu mwenye amempea talanta zile ni mtu ambaye ana akili. Akili zake hazifanyi kazi vizuri. Sababu sasa unaweza nipea aje talanta na wewe unatarajia mimi, wewe hakuna kitu unafanya, mimi uweze kupata faida kwangu. Akafanya nini?
akaificha fedha ya bwana wake.
Akaificha fedha ya bwana yake. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kuna watu ambao tuko nao katika maisha haya ambayo tunayo. Wajua ni vizuri kuelewa ya kwamba maisha yale ambayo tuko nayo ni maisha ambayo tumepewa na tumepewa na Mungu akiwa na nia na madhumuni. Anataka katika maisha haya ambayo tunayo tunawiri sisi, tunawairishe wale ambao tuko nao, na pia katika ufalme wa mbingu tutabulike. Amen. Kwa hivyo ni maisha haya ambayo tunayo, maisha yale ambayo tutakuwa nayo, na maisha yale ya baadaye tuweze kunawiri. Amen. Kila mtu katika kanisa la Mungu ameweza kupewa talanta. Aidha umepewa 5, aidha umepewa 2, aidha umepewa 1. Lakini kile ambacho kinahitajika hapa ni jinsi ambavyo utakavyoweza kuzifanyisha kazi. Haleluya. Unapoweza kuona ya kwamba mmoja amenawiri kuliko wewe, elewa na ufahamu ya kwamba talanta hazitoshani. Haleluya. Tuko pamoja? Talanta hazifanyi nini? Hazitoshani. Na tukasema ya kwamba katika kitabu cha Korintho wa kwanza 12 mstari wa 6 nisome.
Wakorintho wa kwanza 12 fungu la 6.
Tusome.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi,
Ndio kuna tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yule yule.
bali Mungu ni yeye yule
Twende.
azitendaye kazi zote katika wote.
Azitendaye kazi zote katika wote. Amen.
Amen.
Ninataka kusema namna gani ama nataka kuleta jambo hili likiwa namna gani? Hata yule unaona ya kwamba amezidiwa katika ulevi, bado ako na talanta. Hakuna mtu ambaye hajapewa talanta. Hata yule ambaye unaona amezidiwa katika mambo ya yale ya pande ile nyingine, kila mtu na kila mmoja ako na talanta. Lakini sasa yule ambaye unaona amezidiwa katika ulevi ni yule ambaye alichukua talanta ambaye ni nzuri sana, akakosa kufanyisha kazi, akaificha chini ya mchanga. Shetani ashindwe. Huyu ndiye ambaye pia ni mwizi, ambaye alipewa talanta ya kuendelesha ili aweze kujinufaisha. Anaona ya kwamba hafai kujinufaisha na kunufaisha wengine.
Sasa yeye ndiye hataki kuona kuku ya mtu inapita. Anapoona viatu umeweka vibaya, anachukua anaenda kukuwekea vizuri. Juzi nikaona mmoja wa mwizi alikuwa ameshikwa, na aliposhikwa akaulizwa uliingiaje katika hii nyumba? Akasema ya kwamba mimi sisi tulizoea kufungua, na vile tulifungua ndivyo nilikuja nikafungua. Akaulizwa ulibeba nini? Akasema zile vitu alibeba. Akasema lakini nilikuwa nimeenda niweke kidogo alafu nitarudisha. Imagine mtu amekuja amevunja nyumba ya mtu ama amefungua nyumba ya mtu na si yake. Amechukua vitu ameenda nazo na anasema ya kwamba atafanya nini? Atarejesha. Kwa hivyo tumepewa kila mmoja katika kanisa la Mungu ameweza kuwapea talanta ndiposa tuweze kufanya kazi. Kwa hivyo katika stewardship yenye tuko naye tunaelezwa ya kwamba sisi ni mali ya Mungu. Sisi si wenye sisi. Haleluya. Wajua kuna wakati ambapo tunatumia vingi ambavyo tuko navyo mpaka tunakopa. Shetani ashindwe. Yaani unakuta ya kwamba Mungu amekupea 10. Akikupea 10 anahitaji umrudishie shilingi 1. Wewe umebaki na ngapi? Umebaki na shilingi 9, 9 shillings. Tuseme kwa mfano uko na 10,000. Umetoa 1,000. Umebaki na pesa ngapi? 9,000. Kweli si kweli? Kwa hivyo katika 9,000 Mungu anataka kuona jinsi ambavyo utatumia hizo 9,000. Lakini sasa mara nyingi sisi tunajipiganga kifua na tunasema ya kwamba ni zetu. Unazitumia namna gani? Wajua tunahitaji. Na ndio maana yake unakuta ya kwamba unaelezwa ya kwamba kila mtu atatoa hesabu. Haleluya. Aidha ulitumia vizuri, aidha ulitumia vibaya, utatoa hesabu. Haleluya. Lakini Wakristo wengi wajuagi ya kwamba utatoa hesabu mpaka ya fedha ambazo ulionazo. Haleluya. Na ndio maana yake unakuta mara nyingi katika kanisa unakuta michango ni mingi sana. Ni sababu Mungu katika 10,000 amechukua 1,000, amekubakishia 9,000. Kuliko ujipange na 9,000 zenye zimebaki. Akina mama wetu, amjambo akina mama. Praise God akina mama. Haleluya akina mama. Anapopita mahali hakuwa na mpango wa kununua kiatu. Ameona vile kako kazuri, anakahesabia mpaka ile nguo atavaa naye. Anaingia hapo haraka haraka, anakapima. Anatoka hapo anapitia, anaona mwingine ametengezwa nywele zikawa mzuri. Anaingia mara moja na ile yake ilikuwa imetengezwa last week inabomolewa, anatengeneza. Hataki kuwa accountable. Hataki kuwa accountable, hataki kuhesabiwa chochote. Yaani Mungu atakuja kukuhesabia katika ile kazi ambayo tunafanya, ya kuwa Mungu ameweza kuweka vyote mikononi mwetu ili tukaweza kuwa waaminifu, watu ambao wanafanya kazi katika kuinua kazi ya Mungu. Na mara nyingi unakuta ya kwamba michango yenye inafanyika kanisani, tungeweza kuwa waaminifu katika utoaji, hakungekuwa na mchango katika kanisa. Haleluya. Kama tungekuwa waaminifu katika utoaji, hatungekuwa na michango katika kanisa. Kwa nini hatungekuwa na michango katika kanisa? Kwa mfano, katika kanisa letu la Adventista unapata ya kwamba tunakuwaga tumeweza kupangiwa na tukapangwa vizuri sana. Kuna kuwaga na kitu kinaitwa God's tithe 10%, ya kwamba katika utoaji wako wote na katika zile fedha zote ambazo umepata, katika mapato yako yote, katika yale mapato yote Mungu ameweza kukupea, uweze kutoa 10%. Sasa unapoweza kutoa 10% katika ile, unakuta ya kwamba unaweka ile line ya 10% unaweka vizuri sana kwa uaminifu. Ukitoa kwa uaminifu, ukipata 100,000, 10,000 unaziweka pale. Namba 2, kuna jambo ambalo linaitwa combined offering. Combined offering ni kwamba sasa ni 10% plus. Yaani wewe umeona ya kwamba Mungu amekufanyia kazi, yaani Mungu amekufanyia mambo. Kwa mfano, hewa yenye unatumia, umetumia kwa miezi kadhaa ama umetumia kwa miaka kadhaa, hewa ya watoto wako, hewa ya majirani, ile hewa ile unatumia. Unajua mtu anaendaga pale hospitali kuwekwa ameishiwa, anaenda kuwekwa oxygen. Unakuta ya kwamba mtu amelipishwa 200,000 na wewe unapumua freely. Sasa hapa tunasema ya kwamba katika combined offering kama tungetoa kwa uaminifu 10% plus, ya kwamba tulitoa ile katika 10,000 tukatoa 1,000. Tukakuja sasa tukatoa kwa uaminifu sasa tukatoa 1,000 tukaweka hapo kwa combined offering plus tuweze kuweka kitu kingine hapo. Hizi pesa ni zetu, zinakuwa za roko. Kwa hivyo wakati ambapo tutakuwa tukipeleka milioni 2 pande ile kwa conference, ama tupeleke Negev milioni 1, ama tupeleke milioni 2 kwa akaunti yetu, tutakuwa na milioni 2. Haleluya! Ni kweli ama si kweli? Hebu jaribu kufikiria. Ni kweli? Yaani sisi tunapoweza kutoa katika uaminifu, tunatoa pande ile na tunatoa pande ya kwetu. By the end of the day, hatutakuwa na michango mingi. Tutakuwa tukikuja tunaita bodi ya dharura. Bodi inaketi, inapitisha 2 million, tunanunua uwanja. Haleluya. Inapitisha. Na inapitisha pesa zenye ziko, tuko nazo, ziko kwa akaunti yetu. Kwa hivyo tutatoa katika uaminifu na tutatoa katika mioyo yetu na katika miili yetu, na tutatoa tukielewa ya kwamba ni Mungu ametupea. Na sasa wakati ambapo tunamrudishia tukirudisha shukrani za watoto wetu, shukrani za kazi zetu, shukrani za njia ambazo tumepitia, shukrani za kila kitu ambacho tunafanya, ya kwamba Mungu amekuwa pamoja na sisi. Haleluya. Na tunapoweza kufanya kazi ile kwa uaminifu, Mungu atakuwa pamoja na sisi. Haleluya. Kwa hivyo ametupea kipawa ya possession, tuweze kuwa na mali, ya kwamba nchi na vyote vilivyomo katika nchi ni vya Mungu. Lakini mwanadamu anakuwa hata kurudishia Mungu unakuta ya kwamba ni shida. Haleluya. Kuna watu ambao unakuta ya kwamba wanasemaga ya kwamba hawajabarikiwa. Umeshawahi kuona watu ambao hawajawahi kubarikiwa? Kuna watu wengi ambao hata kutoa unakuta ya kwamba hawezi jitoa. Hawezi jitoa. Lakini tunafaa tuelewe ya kwamba kila mtu anafaa ajitoe sababu ya kazi ya Mungu. We are God's stewards, entrusted by him with time and opportunities, ability and possessions, and the blessings of the earth and its resources. We are responsible to him for their proper use. Ya kwamba sisi tulicho nacho si chetu. Haleluya. Leo hii ningependa kuweza kukueleza ya kwamba stewardship ama uwakili ni jambo ambalo limewekwa kwetu na Mungu. Ametupatia kila kitu. Kila kitu ambacho uko nacho si chako wewe. Haleluya. Hata wewe mwenyewe si wako wewe mwenyewe. Haleluya. Haitokuelewana? Tunapatana ya kwamba hata wewe mwenyewe si mali yako. Unafaa hata wewe mwenyewe usitumie jinsi ambavyo unatumia vitu vyako mambo ya kuharibu na kufanya mambo ambayo hayafai, sababu hata wewe si mwenye vitu. Tumepewa na vimewekwa kwetu ili at least viweze kutumika, tutumie, vitusaidie na visaidie wale ambao tuko nao. Haleluya. Mpaka hapo tunaelewana. Mpaka hapo tunaelewana. Kwa hivyo ndio maana yake akatoa mfano huu ya kwamba huyu mtu alikuwa anatembea kwenda nchi za mbali na akaacha talanta zake zimepewa watu watatu.
Wa kwanza akaweza kupewa 5, wa pili akaweza kupewa 2, na huyo mwingine akaweza kupewa talanta 1. Na walipoweza kwenda kutoa hesabu, unakuta ya kwamba wote wakatoa. Haleluya. Na walipoweza kutoa, kuna yule ambaye hakuweza kutoa, sababu yeye talanta ile ambayo alipewa aliweza kuificha. Haleluya. Shetani ashindwe. Kwa hivyo talanta ambazo tumepewa ili tuweze kujiendelesha katika kazi ambazo tunafanya. Haleluya. Kwa hivyo tumepewa talanta ili tuweze kujiendelesha katika kazi ambazo tunafanya. Unapoingia sokoni, Mungu amekupea talanta katika soko. Unapoingia katika bodaboda, unapoingia shambani, unapoingia katika kazi ya ofisi, unapoingia katika uwakili, unapoingia katika laini yote ambayo huko, Mungu amekupea kazi ili ukaweza kuinua kazi yake. Haleluya. Lakini mara nyingi unakuta ya kwamba tunaangalia kazi ya Mungu iweze kuanguka. Mara nyingi unakuta ya kwamba kazi ya Mungu inaanguka ili hali sisi tuko na hata hatuangalii. Hatuangalii kabisa. Hatuangalii. Tamka.
Mathayo 25, tuko fungu la 19.
19.
Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale,
Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale,
akafanya hesabu nao.
akafanya hesabu nao.
Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida.
Yes.
Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako.
Asante sana, fikisha pale na tuweze kuendelea. Anasema ya kwamba akaangalia katika talanta ambazo amempee, akatoa talanta 5 zile ambazo alimpee, na akaongeza talanta zingine 5. Akatoa zingine 2 na akaongeza zingine 2. Malizia.
Akaja na yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako.
Chini.
Akaja na yule aliyepokea talanta 1, akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10.
Asante sana. Kwa hivyo sasa kuna yule ambaye ni wa 5 ambaye sasa anataka kuongezewa. Mwenye huyu mtu mwenye talanta anaamua ya kwamba huyu anyang'anywe, yule aongezewe ziwe 11. Haleluya. Watoto ambao umepewa na Mungu ni talanta. Vyote ambavyo umepewa na Mungu ni talanta. Haleluya. Na Mungu anataka kuona na jinsi ambavyo Mungu amepanga mambo yake si kama jinsi ambavyo tumepanga mambo yetu. Mungu ni mwaminifu na hakuna chenye kitaingia mbinguni ambacho kimepungukiwa na uaminifu wa Mungu. Ukamilifu na haki za Mungu ndizo ambazo zitakuwa ndizo kipimo. Kwa hivyo Mungu anapoweza kupima katika uaminifu wa Mungu katika mambo yote, rekodi za Mungu si kama za mwanadamu. Unajua mwanadamu anafanyaga rekodi zenye hakuna. Unakuta ya kwamba ulikuwa na talanta zilikuwa nyingi, zimeenda zikadidimia, zikakuwa chini, unakopa. Hata hizo za kwanza zilipotea au kuchukua record.
Uko na talanta zingine sasa umechukua, uko na karoni kengine umechukua ka 100K, hata hiyo yenyewe huja record, na unatumia jinsi ambavyo ulitumia ile ya kwanza. Sasa unaanza kupotea na kuchange masimu. Mungu anafuata kila dururu. Haleluya. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu katika utekelezaji na kufanya kazi yake. Anafanya kwa mpango. Hakuna mahala ambapo talanta yako itaenda hivi hivi. Lazima utaweza kutoa account ya talanta zote ambazo Mungu amekupea. Haleluya. Na kuna watu ambao wanangojanga mpaka waishie mpaka mwisho kabisa. Unajua kuna mtu anakaaga hapo kama yule mtu ambaye alikaa na Yesu anapokuja kwake pale katika kizima, anamuuliza, ungetaka kuponywa? Kuna watu kama wale. Unless Mungu aweze kuingilia, kama Rutu mwenye mpaka aliona ya kwamba amefika mahala ambapo ataangamia, akamshika mkono, akamvuta, akamtoa. Kuna mtu anakaa hivyo. Oni anganda arumirwe. Yeah. I was cast. Yaani watu wanakaa hivyo. Anakaa akisema ya kwamba ile kazi anakuwaga naye mingi ni ya kujirudisha. Kusema oh, mimi kulingana na vile naangaliaga naona wale ambao tulikuwa tunasoma nao wote maisha yao yalienda vizuri, maisha yao yalienda walifanikiwa, lakini yeye hajafanikiwa wala hajaenda, sababu ako pale pale anakaa kama Maasai. Sorry to say, to mention people. Wajua zamani katika desturi yetu tulikuwa tunaposema kitu tulikuwa tunasema wa Maasai, sababu Maasai alikuwa na shuka tu, alikuwa anajifunga shuka. So tulikuwa tunasema ya kwamba wewe unakaa kama Maasai, sababu Maasai alipojifunga shuka aliamini ya kwamba hafai kufungua shuka. So tulishika hiyo. So kuna watu ambao wanakaaga, they don't change. They don't change. Wanakaa mahali ambapo walipo. Yaani wewe ulikuwa unauza mandizi. Unauza ndizi, unauza ndizi, unauza ndizi, miaka yako yote unauza ndizi mpaka ubadilishe. Unajua unaweza uza ndizi, lakini sasa uuze ndizi ikiwa sasa imetengenezwa ikawa juice. Haleluya. Ndio maana ukapewa talanta. Ufikirie. Unaweza kuwa unabeba bodaboda, uamue sasa hata ubebi na bodaboda tena, bodaboda unatengenezea container. Unaanza kwenda ukiuza vitu zingine. Haleluya. Mimi sitakuja hapa kuwafundisha jinsi ambavyo mtu atafanya kazi, lakini tunataka kila mtu mwenye ako na talanta ambaye Mungu amempea aweze kufikiria beyond, sababu utakuwa responsible, utakuwa accountable. Na Mungu anataka kuona ya kwamba amekupea talanta 5, umezifanyisha nini? Amekupea 2, ulizifanyisha nini? Amekupea 1, ulifanya nini na 1? Haleluya. Bwana asifiwe. Itotetawaga? Tunaendelea vizuri. Kwa hivyo responsibility ni ya kila mtu. Usishindwe na maisha sababu umekaa na laini moja. Lazima uweze kubadilisha. Lazima uweze kubadilisha maisha yako. Unapoona ya kwamba maisha yaendi vizuri pande hii, unabadilisha pande hii. Unakaa kama tunasemaga ile panga ya Maasai. Inakuwa na pande mbili. Inakuwa na pande ya juu na pande ya chini. Haleluya. Kime na Kimeru. Ruhiru wa Njora na Gikuyu. Unakaa kama hiyo. Pande hii ikiwa brand unapindua pande nyingine na unaendelea na maisha. Haleluya. Mungu anataka mtu mwenye anajipindua katika maisha haya. Amen. Ninapomalizia. Yule mtoto, amsha yule mtoto. Kila mtoto amshe sasa. Sababu sasa nikumalizia namalizia hadithi ya watoto. Kila mtoto amke na asimame na miguu. Mtoto amke na asimame na miguu. Yule mtoto wakapeleka yule chatu hospitali. Yule ambaye ameanza hapa labda sasa hajaelewa tulianza wapi, lakini ataweza kuelewa. Alipopeleka chatu, nimesema watoto wasimamishwe. Watoto wasimamishwe na miguu. Clarice. Yule chatu akapelekwa hospitali na mama na baba na mtoto pia akiwa amesikitika sana, sababu chatu ali na chatu ako na maumivu mengi sana. Na akafika hospitali, daktari akapima chatu akaona ya kwamba chatu ako sawa sawa, anamwangalia mpaka meno, anafungua mdomo ya chatu, Anaona meno iko sawa, anaangalia mpaka ya tumbo ya chatu, anaweka kitu ndani, anaona ya kwamba yule mtoto analalia kiti ya mwisho, anaweza kuangalia chatu akaona ya kwamba chatu ako sawasawa kabisa. Sasa waketi chini na kuhakikisha ya kwamba hajalala. Na mtoto alipoambiwa ya kwamba chatu yuko salama kabisa na chatu atena kuifikira, mtoto akaamua ya kwamba sasa wataendelea kulala na chatu. Sasa mama akaitwa na daktari, akaambiwa na daktari, sasa mama, huyu python wa mtoto wako kulingana na hadithi ambayo nimeweza kusikiza kwa mtoto na kulingana na vile nimepima nikaona ya kwamba huyu chatu ako sawa, nimekuja kurealize ya kwamba chatu wa mtoto anataka kumula mtoto. Mama akastuka sana kusikia ya kwamba chatu anataka kumula mtoto, na mtoto naye anastuka sana kusikia chatu naye hajapata kitu ya kukula. Nakumbuka pale nilikwambia alikuwa amemaliza tukuku, akamaliza paka na akamaliza mbwa, na sasa anakuja kumalizia mtoto. Na akimaliza mtoto si atakuja kwa mama. Sasa chatu wakati ambapo alikuwa analala, anazunguka mtoto, anamzunguka, anajifiti kwa mtoto, alafu anajinyoosha. Anajinyoosha mara kama mbili. Kwa hivyo alikuwa anapima kama mtoto anaweza toshea kwa tumbo yake. Sasa mama alipoambiwa hivyo alistuka sana. Alipoenda jioni akaweza kuseparate chatu na mtoto. Na mwisho wa mambo yote akaambiwa na daktari, hakikisha ya kwamba mnapopitia nyumbani, kabla mfike nyumbani, huyu chatu mmempeleka mahali anafaa awe mnyama wa wanyama, awe katika msitu ama awe katika museum, mahali ambapo watu wanaenda kumuona. Kwa hivyo ni kwetu tuweze kuelewa ya kwamba shetani kama chatu ako katika maisha. Yaani yeye anatuwinda pande ya right, left. Anakaa katika maisha yetu, anakuwa hapa na hapa. Na tuweze kuelewa ya kwamba Mungu tu ndiye anatuwezesha. Wakati ambapo tutaweza kuangalia Mungu na wakati ambapo tutaweza kuangalia Kristo akiwa mwanzilishi na atakayeweza kuimaliza maisha yetu, hakika tutakuwa salama. Kwa hivyo tumesema ya kwamba talanta ambazo tumepewa na Mungu, ziwe mbili, ziwe tano, iwe moja, tuzifanyishe kazi ya kuleta wengi katika nyumba ya Bwana. Amen. Na talanta hizi zenye tumepewa tuzitumie hapa kanisani, tulete wengi katika kanisa, na pia tuzitumie kule nje ambapo tuko katika biashara zetu. Tunazibread. Yaani tuna bread zile talanta zetu 5, 2, 1, tunazibread, tunazifanyisha kazi. Zinatuinua katika maisha yale tuko nayo na zinatuinua katika maisha ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Si Bwana awabariki. Si neema ya Bwana iwatoshe. Asante sana.
Baada ya habari njema tutasema aje? Amen. Tutasimama wote na wimbo 64. 64 Choristers watupee sauti.
Piga pandana ya piga panda ya Injili.
Piga panda na ya makelele.
Sio.
Hiyo ni wanasema. Mimi nilikuwa nakuta ile amesema.
Hii hata hatujui. Mnaijua?
Au
Kuna mwenye anajua hiyo. Sijawahi sikia.
Ni 161.
Ndio hii sasa.
Piga pandana ya makelele, Yesu yuaja tena. Tuimbe. Piga pandana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti,
Yuaja sauti imba sana, Yesu yuaja tena.
anakuja,
Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itoe mwangwi sana milima, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena.
anakuja,
Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itangazwe mahali popote, Yesu yuaja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yuaja tena.
anakuja,
Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Kuona machafuko twajua, Yesu yuaja tena. Mataifa yakasiriana, Yesu yuaja tena.
anakuja,
Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Maradhi hofu tuhubiri, Yesu yuaja tena. Taabu njaa hutulilia, Yesu yuaja tena.
anakuja.
Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Mtakatifu utupendaye, tumeweza kurudi miguuni pako tena, ni baada ya kuweza kunena nasi katika sauti yako ya upole. Umeweza kutupea talanta 5, talanta 2 na talanta 1, na unataka talanta hizi zote tuweze kuzifanyisha kazi. Tusiweze kusema ya kwamba hufai sababu ulitupee moja, bali tuweze kuelewa ya kwamba karama na talanta ni wewe umeweza kutoa, na umetoa sababu ya kanisa ili ikaweza kukua na kuweza kuendelea sana, tuweze kunawiri katika maisha yetu, na pia kanisa lako lisiweze kuachwa nyuma. Tunaomba ya kwamba sababu hatukuwa tunaelewa, tumeelewa sasa. Tupee Roho wako Mtakatifu atuelekeze na atuongoze, ili tunapoweza kutoa na kuvitumia vile ambavyo tunavyo, tutumie katika njia ambayo inafaa, tusitumie jinsi ambavyo tumekuwa tukitumia. Tuelekeze, tuongoze katika njia zako za haki, wema wako ututoshe. Majirani zetu, marafiki zetu, wote tuwakabidhi mikononi mwako. Watoto wote ambao wametoka mashule, ambao wanajipanga sababu ya mitihani, tuwakabidhi mikononi mwako. Tuombe ya kwamba ukazidi kuwa pamoja nao, na wakati wa holiday ukaweza kuwashika mkono na kuelekeza katika njia zako za haki. Wema wako utoshe katika Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.